Sote tuko safarini, na ulemavu unaweza ukaupata kwa kuzaliwa au ukaupata ukiwa katika safari ya aina yoyote. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu hawa watoto kwanza awasimamie, lakini na baba wa watoto awe azidi kuwa na subra. Lakini kwa upande mwingine mimi nimefarajika sana. Nimefarajika sana, na salamu zangu zipelekeni kwa ndugu yangu Said BOPAR, mwambie kwamba sisi tunawashukuru, tunamshukuru sana hizi jitihada ambazo anazifanya za kuweza kumsaidia Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu haya matatizo ina maana kwamba anasaidia serikali kwa nguvu zake zote. Na anapofanya hivi ina maana kwamba serikali inakuwa inafanya mambo mengine pale ambapo yeye anakuwa anasaidia. Lakini kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba niseme tu kwamba mimi natoa shukrani za dhati kwanza kwa kupatikana hili eneo ikajengwa hii nyumba, kwa sababu pengine ingekuwa hapana eneo pia ingekuwa ni tatizo. Lakini niseme kwamba nyumba ni nzuri, nyumba iko katika mazingira mazuri na wamejengewa na wao kila kile kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya wao kupata huduma ziko vizuri. Mimi nyumba nimeiona mwanzo mwisho, na kwa kiasi kikubwa niseme tu kwamba nyumba hii iendelee kutunzwa. Tutakapoitunza hawa watakuwa wanaishi katika mazingira mazuri zaidi. Lakini niseme kwamba na wadau wengine waje, kwa sababu nyumba imepatikana, lakini bado watakuwa na mahitaji mengine. Basi wale ambao wako karibu au wako mbali, hawa watoto bado wanahitaji misaada mbalimbali. Kwa hiyo tujitokeze ili kuona kwamba na wao tunawasaidia. Mwenzetu kajenga nyumba, lakini bado kuna wengine wanaweza wakasaidia kwa njia nyingine, kwa hali moja au nyingine. Niseme kwenye hili sisi tumelichukulia kama ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu aliyoitumia, kwa sababu wako matajiri wengi tu. Wako matajiri wengi tu, lakini bado hawajajitokeza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo ni waombe waone mfano mzuri au ambao kautoa ndugu yetu Said BOPAR katika hili, basi na wao waigize. Lakini kwa upande mwingine niseme tu kwamba nachukua fursa hii kuwashukuru sana makamanda, lakini niwashukuru sana na jamii iliyopo hapa. Tuendelee kusema tu kwamba hili lililofanyika kwetu sisi bado tuna kazi kubwa mbele yetu, na kama ulivyosema kwamba wanahitaji bado kuja kuangaliwa, ni kuahidi kwamba tutawaangalia, lakini pia na ule uwezo wetu ambao tulionao, basi mimi niwaahidi kwamba tutaweza kuwafanyia kazi. Na katika hili niseme wala hatutochoka. Hatutochoka kwa sababu ndio jukumu letu kama viongozi, ina maana kwamba kusimamia wananchi ndio jukumu letu, hasa wale ambao wako katika mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni wajibu wetu na ni jukumu letu. Kwa hiyo tutachukua kila hatua ili kuona kwamba na wao tunawafika, lakini na wao tuwape fursa, kama kukitokea lolote ambalo wanaona hatujawafika, basi wawe free kutuambia kwamba jamani, tunaomba mtufike au kuna tatizo hili, ili tuweze kujua kwa pamoja. Isije kuonekana kwamba sisi hatujaja lakini na wao pia wakaendelea kunyamaza. Kwa wanalo basi na wao waendelee kutuambia.